Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislam, hapa kuna maswali yenu mawili matatu, na kabla maswali mapya ni kwamba kuna mtu huko nyuma aliuliza kuhusu huyu mshabiki wa timu ya Simba ambaye kwamba alisema kwamba ikiwa Simba itafungwa basi yeye atakwenda uchi na mke wake atamuacha na ataukana Uislamu. Lakini mimi nikamjibu huyu kwamba hii bado yote hii haijawa taaliki ya talaka, yani kutundika talaka, kwa sababu ikasema nta. Lakini kumbe akanirejeshea kwamba la, hakusema nta, akasema nna. Yani kasema kwamba ikiwa Simba itafungwa basi na kwenda uchi, na muache mke wangu, na ukana Uislamu. Jawabu ni kwamba haya yote ni sasa na ile nta, hakuna tofauti yote hapa, kaika ahadi tu. Hii sio taaliki. Yani taaliki ni kama nilivyokuambia, kama lau alisema Simba ikifungwa mke wangu ameachika, au mke wangu nimemwacha, au mke wangu mshampa talaka, au nimempa talaka, basi inakuwa hapo hii tofauti. Lakini nna kwa hapa, kwa sababu nna wenyewe ikaifungamanisha na kitu tukio maalumu, yani likitokea hili ninafanya hili, ni sasa na nta, mfahamu? Kwa hivyo hii yote ni ahadi, hizi ni ahadi ambazo kwamba mwenyewe kwanza nyingine atakiwa atubie, atubie sema ndo kama haya, lakini hizi bado hajaachika mke wake, hajaachika mke wake. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.